Mm.
Ulishike vizuri sana hilo, kwamba siku zote mtu yoyote anapokuwa amezidiwa na akajua nina uwezo wa kutumia silaha nyingine nikasaidika, hata angekuwa ni wewe Mpoki, hiyo ni kawaida tu ya mwanadamu aliyeumbwa hapa chini ya ardhi hapa, chini ya mbingu hii, kwamba nitakapokuwa nimezidiwa, nilizuiliwa nisitumie silaha fulani, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Na mimi silaha ninayo, ni lazima tu nitaitumia ili kwa sababu ashaona mambo yashakuwa magumu.
Mm. Mm.
Hivi unataka kuniambia kwamba waanze kushambulia asipige nyuklia, unategemea watamfuata hata kumkamata kule?
Wataenda kumnyonga.
Au labda ehe, mfano mwingine Urusi angekuwa hana nyuklia, hawajaenda kumkamata yule,
Mm. Wangeshafika pale.
wangeshafika pale. Kwa hiyo na wao wanaangalia pressure yake, kwa hiyo wanajua kabisa.
Mm.
Kwa hiyo Urusi naye anajua kabisa kwamba mimi wakianza kunipiga, unajua wale, kuna kitu moja walionyesha ramani fulani, wanajua Urusi vifaa viko wapi, kiko wapi.
Mm.
Kuna sehemu naweza ikapigwa na kwambia Mpoki leo hii, si ndio?
Mm.
Ukashangaa Urusi anajaa na hasira ya ajabu, hajashikwa sehemu yenyewe. Hivi drone hivi haviwezi kupasua vitu chini.
Vladimir Putin alisema kwamba bado hajavuka mstari mwekundu.
Hawajavuka mstari mwekundu, hawajavuka mstari.
Mm.
Kuna kitu, kuna bomu linaenda, hata kama umeweka zege ile inabomoka ile, inaharibu vitu ndani, unafikia atakubali?
Hawezi kubali.
Yaani ndio maana nakwambia ndugu yangu, mimi nakwambia, yaani mimi unapokuwa nakufuatilia napata majibu yangu, mimi nikikufuatilia wewe, na mimi nakuwa narudisha kwako majibu ambayo nakuwa nimeyapata kwako.
Mm. Mm. Ndio.
Kila ninapojaribu kuangalia kila siku majibu yangu ninayopata kwako, mimi nafurahi kwa sababu naona wakati ndio umekaribia unabii unaenda.
Mm.
Kwa sababu unapokuwa unaelezea nikirudi kwenye vitabu naona sawa sawa. Yaani ni sawa sawa vile vile. Naona kile kimenyoka vile vile, sioni kona. Na kila kukicha ninavyoona ile spidi inazidi kusonga mbele.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna kusema kwamba Zelensky anarudi nyuma, na wanaomsupport unaona tena wanaendelea kumsupport, Sio kwamba anarudi nyuma, hata juzi amepewa hela.
Mm. Mm. Mm.
Na hao wanaotegemea kuingia madarakani, Zelensky anatumia ushawishi mwingi, anawashawishi.
Mm.
Unaona kabisa na upepo unavyokwenda, yule mama huenda akapita.
Ndio.
Upepo unavyokwenda.
Mm.
Na mama kashaweka na misimamo yake.
Mm.
Kashamwahidi Urusi atapiga kila pembe ya Urusi.
Mm.
Sasa Urusi mwenyewe unampiga, unafikiri yeye anampiga, yeye amekuangalia?
Mm.
Sasa hapo tujiandae vizuri ndugu yangu. Na huku tulale na jambo moja tulikumbuke.
Mm.
Huyu mtata Benjamin huyu, wewe unamuona kabisa unavyomzungumza, tena jana umemzungumzia vizuri sana.
Mm. Mm.
Ni mtu mwenye maamuzi, yaani unaona Irani hapo itakuja kufanyika jambo.
Mm.
Ndio maana Biden ametahadharisha kwamba visogo vingi vya nyuklia, yeye angalia sehemu ya kupiga.
Mm.
Unaweza ukashangaa tumeweza kuongea kashapiga na kupiga. Sio aogopi kitu na arudi nyuma. Umenielewa?
Mm.
Na mwisho wa siku utaona hii Urusi inavyokuja kwa Irani, utaona kwa sababu Irani atadhalilishwa huyu. Myahudi hana mchezo.
Kwa hiyo unasema kwamba Irani atapigwa.
Atadhalilishwa. Atapigwa. Yaani Irani hajapewa uwezo wa kumpiga nani? Israel haupo uwezo. Unaweza ukashangaa hata yule babu nakwambia yule mzee wetu yule miaka 80 na kitu yule, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana anamweka kwenye mandaki, ukashangaa kama unaposema unakuta Israel umepita naye. Na jinsi ndio anatafutwa.
Nadhani yule ndo anatafutwa, yule ndo anayetafutwa, na wasipomlinda vizuri mwaka unaweza kuwa ni mrefu sana huu.
Sasa kumbuka kila kinachotokea, ukielewa Mpoki, akipunguzi vita kinaongeza vita.
Eh, mm, mm,
Kuna jambo moja ulilizungumza, hata alizungumza yule anaitwa Daniel, yule mtu wa Israeli yule, msemaji wa jeshi yule.
mm, eh, eh,
Asema kuwashinda Hamas sio kitu rahisi kwa sababu Hamas ni jihadi, ni itikadi.
eh,
Na wewe ukaja ukanifafanua vizuri nikaelewa kwamba unashangaa mtu amevaa nguo za kiraia kumbe naye ni polisi, nini ni mwanajeshi.
eh.
Uelewi. Kwa hiyo unapigana na watu sio wajua.
Ndio maana Israeli ameua, ndio maana Israeli mwanajeshi mmoja wa Hamas akiingia kwenye nyumba ya mtu, haijalishi kwenye hiyo nyumba kuna watoto hakuna, inapigwa kombora nyumba nzima.
Sasa Inapigwa kombora nyumba nzima.
Mm.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaona hivi vita sio kwamba vinaacha makovu mengi, sio kwamba vinaleta suluhu.
Mm.
Ndio maana nikasema unabii unatimia, havileti suluhu, ila vinaleta yani makovu yanazidi.
Ah, okay. Mm.
Yaani makovu, unaona kwa mfano kitu kuja tokea Irani, sio kwamba nini, kwamba alikuwa anataka kupiga, ila amefikia hatua kuona wanavyopiga. Unajua wakimpiga Hezbollah wamempiga Irani.
Ndio,
Yaani nafikia hatua anasema hakuna jinsi ya kufanya, lazima nifanye.
ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kwa vita hivi havivi na suluhu, vita hivi vinaongeza makovu na uhasama mkubwa. Yaani unawapa mbinu watu za kuanza kutafuta kwa njia gani walipize kisasi. Kwa vita vya Mashariki ya Kati sio kwamba Israeli akipiga kwamba vinatulia, havitulii. Ni kwamba watu unawaweka wawe na hasira. Yaani kizazi na kizazi kama kitaendelea.
Lakini unaona
Kwamba manake ni isa inakuwa ni bifu la kizazi na jihadi hainaga mwisho.
Haina mwisho.
Jihadi hainaga mwisho. Jihadi ni ya milele.
Ni ya milele.
Jihadi ni imani.
Imani.
Jihadi ni dini. Kwa hiyo pale wanapambana kufutana, nani atakayemwahi kumfuta mwenzake?
Kufuta mwenzake.
Wanapambana kufutana.
Kufutana.
Sasa wengine wanakimbia, waliobaki na wao wanapambana kufutana, na wao wanasema wakifa wakiwa wanapigania jihadi wanakufa wakiwa shahidi. Wakiwa shahidi maana ni kwamba kwa imani yao moja kwa moja peponi.
Peponi.
Moja kwa moja peponi. Kwa hiyo hata viongozi wanaouawa hawa ambao Israeli anawaua, wao wanasema da, amekufa kifo kizuri. Jiulize kwamba kiongozi kama kina Hassan Nasrallah wanauawa, lakini yuko Muislamu anasema da, Nasrallah amekufa kifo kizuri sana, amekufa akiwa shahidi. Yaani anatamani kwamba na yeye angekuwa, ndio maana wanapatamani hata waende Mashariki ya Kati wakapambane pale, wafie pale, wafa akiwa shahidi. Ni kama vile unavyoona wanavyoenda kuhiji. Hija ya mwaka huu umekufa watu wengi sana.
Ndio.
Karibia watu si kama 1000 na hivi. Wamekufa, unakuta watu wamekufa tu hapo kalala wengi, mwingine pale, mwingine pale, Maka huko na Madina. Wamekufa wengi sana, sawa eh? Lakini wale watu ambao yani mtu akifia pale anaona amefia sehemu ambayo ni takatifu sana. Na ukifia pale wewe ni moja kwa moja
Ndio.
Kwa hiyo unakuta swala la imani limechukua nafasi kubwa sana. Ndio maana ni rahisi kumaliza vita, ni rahisi mno kumaliza vita vya Kongo. Rahisi kumaliza vita vya yani sisi Afrika dini ipo, lakini sio dini yenye itikadi kali, sio yenye siasa kali. Kuingiza kaskazini mwa Afrika. Yaani mgogoro wa Kongo huo hapo, huo Kongo huo, yaani ni mgogoro mwepesi sana. Yaani mdogo sana, ni nyenye wewe njoo, kaeni moja mitatu umeisha. Mdogo sana. Lakini kumaliza mgogoro wa pale Mashariki ya Kati ndio maana njia pekee sasa ambao wao wameiamua sasa ni kufutana, yani ni kufuta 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 kufuta, ni futa, unakuja hao na wafuta, ni kufutana sasa. Umeona? Ndio maana unakuta hata Iran imepiga makombora yake biskuti pale ambayo yana impact, anasema amelipa kisasi. Huwezi kulipa kisasi kwa kifo cha kiongozi kama na Hassan Nasrallah, kiongozi kama akina Mohamed Deif, kiongozi kama aina Ismail Haniyeh, wakina Faruku kule Lebanoni. Myahudi ameua watu wengi sana. Umeona?
Mfano kuna kitu umenikumbusha hapa. Wewe unafikiri kwa mfano kama ndio ameuawa babu yetu huyu, unafikiri ile hali inakuwaje? Umeona mapana hayo?
Akiuawa huyu, unajua ni kwa nini nimekwambia hivi? Mataifa yako 22 ya Kiarabu, karibia yote yako upande wa Marekani. Karibia yote. Akiuawa huyu,
lakini yule nani? Yule Mturuki vipi yule?
Acha yule ni mshereheshaji. Nataka ni ceremonial leader. Kuna kuwili analopoka lopoka afu maamuzi hakuna anayochukua. Yule hamna kitu pale sababu yeye mwenyewe atafutwa. Hapo Uturuki anapigana sana huku Syria sababu gani? So huku Syria wako Wakurdi. Wakurdi ndo kabila kubwa, jamii kubwa Mashariki ya Kati ambayo haina taifa.
Kumbe huyu jamaa mjanja mjanja.
Yuko NATO. Yuko NATO, yuko Urusi, yani yuko yani yeye yupo katikati, yupo huku, nana, yani yeye ana swing tu, Kwa hiyo ni mshereheshaji kama ilivyo kwa Emmanuel Macron.
Sasa Mpoki ndugu yangu, tumeongea sana ndugu yangu. Na watu walikuwa wanatafuta tafuta hapa.
Sasa kwa kumalizia tu, Mimi niseme wazi kabisa kwamba
ndio. ndio
tumezungumzia hiyo jihadi hapo Mashariki ya Kati, na tumemzungumzia Netanyahu ambaye ni bedui kweli.
ndio ndio,
Umesema kwamba huyu mzee akiondoka kwa bahati mbaya tu wakamuondoa, sababu kumbuka umri wake umeenda. Kwa pressure yote ile, pressure yote ndogo ikija, hata upepo ukamsukuma bahati mbaya akadondokea kwenye kiti huko, Hata ule mtikisiko tu wa makombola ndi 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 ndi, unakuta amelala vizuri sana, amenyoka.
Amenyoka.
Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba uongozi uliopo madarakani wa Irani usiuamini. Achana pale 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 aliyesimama pale ambaye anawapa matumaini watu ni mzee wetu Ayatollah Khamenei. Ndo kidogo anafanya kama Irani ipo kama haipo, lakini kuanzia rais wa Irani, makamu na uongozi mwingine wote ni hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu.
Hamna kitu.
In case ule uongozi yani wa juu, kwa wale viongozi wa juu wale wa juu wale ule mzee wetu babu nani ule Yahya Khamenei na wenzake wote wakapigwa, wakaondoa pap, wakaondoa pap. Hawa wa chini hapa, hawa wa chini nakwambia hivi, hawana maamuzi yoyote na hakuna watakachokifanya isipokuwa vitaibuka vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Irani. Watagawanyika. Mimi sio nabii, sawa? Siku huyu babu akapigwa kombola akafa, Khamenei, sawa, akafa. Ile nchi itagawanyika katika pande hizi mbili. Kuna ambao watabaki upande wa Marekani, kuna ambao watabaki wapinzani wa Marekani. Vitaibuka vita vya wenyewe kwa wenyewe pale Irani vya kipindi kirefu sana. Kipindi kirefu sana. Lakini hata kama akifa Khamenei, kwamba ndio Irani itanyenyuka sasa, kwanza itasimama sasa kuipiga Israeli, hicho kitu sahau.
Hicho najua hakuna hicho.
Hicho kitu sahau. Isipokuwa sasa watakuwa confused, wakiwa confused watachanganyikiwa, wakichanganyikiwa ndo habari imeisha, inatafuta uongozi mwingine. Na ukija uongozi mwingine, sawa, maanake ni kwamba sasa inakuwa unakuja uongozi ambao ni tiifu, ni sikivu.
Ile ambacho nimekisoma kwenye mataifa ya Kiarabu, nadhani hata pia nilikusikiliza vizuri, kuna kitu ulizungumza kwamba akitoka mtu anachomeka mtu, kuna kuandaa yule mtu ambaye anaendana na ile kasi aliyo nayo. Kuna kitu cho nimekiona sana kwamba unashangaa hata hawa Waarabu kwamba nilichokigundua kwa mfano kwenye makundi haya viongozi wanakufa, lakini unakuta watikisiki. Na ulisema kitu kimoja kwamba akitoka mwingine anachomeka nini?
Mwingine jihadi.
Sasa hawa wana kitu, unaweza ukashangaa huyu babu amekaa muda mrefu, pia ujue naye anauelewa katika mambo hayo kuliko sisi.
Ndio.
Ukakuta kuna kitu ashakiandaa akijua kabisa hapa ikitokea, ama unajua kila mtu waga na kabineti yake, kwamba kabineti yeye Mpoki ananielewa, huyu Dani anielewi. Huwa kuna kabineti. Naweza ukashangaa kulingana ili mambo yaende, akawa anaona na umri wake unapokwenda tayari kashaweka kipaumbele chake ambacho anaweza akawa mrisi wake. Huwa mara nyingi nadhani wanafanya hivyo.
Lakini sasa kwa kumalizia tu,
Ndio.
Irani imekaa kwenye engo mbaya sana. Mbaya sana. Irani wamegawanyika wale watu wa Irani pale. Kuna ambao wanaisupport serikali ya Irani. Kuna ambao hawaisupport serikali ya Irani. Aliyefanya hivyo ni Magharibi.
Akachonganisha.
Akachonganisha pale. Siku ukiona hii nchi ya mapinduzi hii, maana hii ni ya mapinduzi hii ya Irani sasa hivi ni ya mapinduzi ya 79 hiyo.
Walipindua na wao.
Juu umekuwa blown up. Umeondolewa. Usitegemee kwamba kuna mashambulizi yatafanyika ndani ya Israeli. Itokea ile tutegemea mpasuko ndani ya Irani. Mpasuko mkubwa. Juzi yenyewe rais huyu wa Irani